Bana Chindoman haikupangwa. Unajua kama haikupangwa tu haijapangwa hivyo, sio?
Yes.
Bana bonge moja ya track sana.
Yes, ebane kwenye line tuko na Ranman, au sio bana? Huyu mshikaji ni wa Kigoma, lakini sasa hivi yuko zake Dar es Salaam.
Yes.
Ranman,
Halo, nakupata.
niaje mzee baba?
Bana, kama kawaida wanangu.
Au sio?
Sana kizazi.
Kipande unasomeka kipande gani kwa muda huu?
Nao nipo pande za makumbusho Kijitonyama hapa.
Okay.
Nipo Dar es Salaam ya.
Sasa Ranman, sasa hivi unazungumza na watu wa Kigoma kwa muda huu hapo wanakusikiliza. Hebu labda uambie wewe hapa Kigoma umetokea sehemu gani?
Bana, kwanza kabisa niseme asili yangu ni Karago.
Okay.
Lakini mimi ni mwenyeji zaidi wa Kigoma Ujiji, nyumbani Kigoma Ujiji, ndugu wazazi wapo hapo, nimesomea Kigoma Ujiji.
Oh, shule gani umesoma?
Shule ya msingi nimesoma Kichangachui, sekondari nimesoma Kitongoni sekondari.
Oh. Kwa hiyo watu wa Ujiji nafikiri wanakuelewa zaidi.
Na napatikana Ujiji, nafahamika.
Okay, Ranman, sasa hivi unajihusisha sana na masuala ya muziki Bongo Tanzania. Hii umeanzaje au ilikuwaje mpaka na wewe ukawa msanii kwa siku ya leo, kwa kipindi hiki hapa?
Ukweli kwanza niseme kwamba mziki ni safari, mziki ni maisha, na niseme nimetoka mbali sana mpaka nafikia hapa. Nimeanza toka nikiwa shule ya msingi, nimeanza swala la muziki
Okay.
na mpaka sasa hivi bado najishughulisha na swala la muziki, kwa sababu muziki ni ndio kama kazi yangu.
Oh yeah. Sasa kuna ngoma ambayo leo unaitambulisha, umeimba na Dully Sykes, ngoma inaitwa Nishasikia, au sio bana? Hivi ilikuwaje kumpata Dully Sykes na kufanya naye ngoma?
Yeah. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo, kwa sababu unajua kama underground unapotokea kutaka kufanya ngoma na msanii mkubwa star Tanzania lazima uwaso kidogo. Kwa hiyo nimeaso mpaka nifikia hatua ya kufanya nyimbo na Dully Sykes. Kidogo ni hatua nimepitia process mpaka nimefikia kweli tumefanya ngoma na Dully Sykes Brother.
Okay. Kitu ambacho tunachohitaji kufahamu ni kwamba unajua kuna wasanii wengine sasa hivi wanakusikiliza na wao pia wanatamani sana kufanya na wasanii wakubwa kama wewe ambavyo umeenda kufanya na Dully Sykes. Dully Sykes kwenye game ana miaka 20, sio kitoto, ni mkongwe, au sio bana?
Mkongwe. Yes.
Na kuna watu wengine wanakusikiliza hapa, wape njia namna gani na wao wanaweza wakafanya kufanya mziki mzuri na wasanii wakubwa.
Cha kwanza niseme ni jitihada, juhudi na kufanya kitu kizuri. Mimi naamini kabisa kama una jitihada, una juhudi, unamwomba Mwenyezi Mungu, nafikiri uwezo ukashindwa kufanya ngoma na watu kama hao. Vizuri zaidi ni kufanya kitu kizuri zaidi. Mimi naamini kabisa ukifanya kitu kizuri lazima upate support ya watu wakubwa, sababu ya namna gani umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni jitihada, juhudi zako msanii, pia kumwomba Mwenyezi Mungu, nafikiri kila jambo linawezekana.
Oh yeah. Na ngoma yako imekaa kwa miaka miwili studio. Hii ilicheleweshwa na kwa sababu gani labda?
Changamoto za maisha hapa na pale, unajua, na ukizingatia management pia nayo ilikuwa nasumbua, nikafikia hatua hiyo kwamba ngoma ikakawia studio kwa sababu ya masuala ya management. Kwa hiyo management ndio ilikuwa sababu, na ngoma si moja tu, ziko ngoma nyingi, sema management ya.
Na unayo management ambayo inakusimamia?
Management ninaye producer wangu ambaye na director pia, ambao wao ndio wanasimamia kazi zangu na kunielekeza na kuniambia hiki nifanye, hiki nisifanye. Kwa hiyo wao wamesimama kama management, japokuwa si management iliyokamilika zaidi, ila wao wamesimama kama management kwa sababu ndio wanasimamia masuala kadhaa kadhaa ninayofanya.
Okay. Na jana pia umeonekana kama unatoa msaada fulani hivi kwa watu mbalimbali.
Yeah.
Ile ilikuwa inahusiana na nini mzee baba?
Kama unavyojua bana, riski siku zote, riski hakuna ndogo wala kubwa, riski ni riski. Na mimi kama msanii, kama binadamu niliguswa, nikaona bana, nimejaliwa kupata kidogo, Mwenyezi Mungu kanijalia, nikasema sio mbaya niingie mtaani niweze kushare na Watanzania, japo si wengi, wachache, Niweze kupata kukuapa kile ambacho nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilikaona niingie mtaani, nimeingia Mwananyamala, Makumbusho, mitaa Kijitonyama, nikaweza kutoa kidogo sadaka, yani zingatia tena ni mwezi wa Ramadhani, nikapita kwa watu mbalimbali, mashabiki hivyo yani.
Okay. God akubless mzee baba.
Yes.
Okay, tuje kwenye ufanyaji wa kazi pia. Unapata changamoto gani mzee baba kuhakikisha kwamba ngoma zako una record na ngoma zinatoka?
Changamoto zinapatikana. Kwanza kama nilivyokuambia toka mwanzo, najua ili ufanye kitu kizuri lazima utumie nguvu kweli kweli na jitihada zako ili ufanye kitu kizuri. Kwa hiyo changamoto katika mziki ni kwanza ufanye kitu kizuri. Wakati unapotaka kufanya kitu kizuri lazima kuna changamoto nyingi, unakatishwa tamaa na watu, kuna watu wengine wanakuambia labda hivi hivi hivi. Kwa hiyo utakiwa ustendi katika situation ambayo itakufanya wewe ujione kwamba kweli mimi naweza, na ujikubali na ufanye kitu ambacho kizuri. Changamoto ni nyingi sana katika gemu la mziki kama hivyo. Kwa mfano ngoma yangu hii Nishasikia. Ngoma hiyo nimefanya na Dully Sykes, na wakati nikienda kufanya naye sasa alifurahia sana.
Okay.
Dully kaisikiliza ngoma akasema, "Da bane, bonge la jiwe." Akawa anasema bana ngoma kali, akaisikia pale. Lakini wakati nataka nifanye naye kazi sasa, nataka afanye ngoma, akaniambia bana kuna vitu kidogo humu vilikuwa havijakaa vizuri. Akasema bana kuna vitu fulani wewe toe, kuna baadhi ya maana ngoma inaitwa Nishasikia, nilikuwa kama kuna watu na wadisi, kuna watu nilikuwa nawataja yani. Wengine ni watu wakubwa sana kwenye game, wasanii wakubwa, kuna wanasiasa nilikuwa na wadisi humo, mpaka wengine ni viongozi, umeona eh? Kwa hiyo akasema bana hawa achana nao bana, umetoka sana yani, umewataja sana, hebu badilika. Nikasema basi poa, lakini akaniambia bana ngoma kali, ngoma nzuri.
Okay.
Dully Sykes akaibless kweli kweli, akasema bana kitu kikali. Nawashukuru sana support niliyoipata kwa Dully pamoja na wasanii wengine wakubwa zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Na baada ya ngoma sasa kutoka na kuitambulisha kwenye platform mbalimbali, Dully Sykes kama yeye amekupa support gani?
Nani Dully Sykes?
Yeah.
Dully kwanza nashukuru nimekutana na wasanii wakubwa. Yaani nimekutana na wasanii wakubwa ambao sitegemea mimi kwamba labda Ranman mtoto wa Kigoma Ujiji naweza kukutana na wasanii wale ambao nilikuwa wengine nawasikia nikiwa bado nipo mdogo kabisa, yani nilikuwa shule ya msingi kuna wasanii nilikuwa nawasikia.
Yo.
Dully mwenyewe nilikuwa namsikia mpaka nilikuwa napenda nyimbo zake, lakini nilikuwa sitegemei wala sitarajii kwamba naweza nikafanya muziki, na wala nilikuwa sitarajii sitegemei kwamba naweza nikafanya nyimbo na Dully Sykes. Kwa hiyo Dully kama Dully nashukuru, baada ya kukutana naye kanipa support kubwa, kukutana na wasanii wakubwa wakubwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna vitu vikubwa vinakuja na wasanii wakubwa kwa sababu ya uwepo wake Dully tu. Hiyo ni support alionipa ya.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako Ranman kwa kupiga story leo na wadau na wasikilizaji wa Radio Joy FM kwa muda huu. Na labda neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakusikiliza muda huu kwa mkoa wa Kigoma pia, na ukaibariki ngoma yako ili tuende tukaisikilize sasa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema mpaka nimefikia leo nafanya interview na Joy, Radio Joy mkoani Kigoma, mkoani kwangu. Hivyo naomba niweze kupata support kwa Tanzania, kwa wana Kigoma zaidi wanaonisikiliza. Kama kijana wao nimekuja sasa mjini na ninafanya kazi, sintowaangusha, waendelee kunipa support mtoto wao Ranman. Nasimama kweli kweli, napambana kweli kweli, nafikiri waendelee kunibless wao kama ndugu, kama mashabiki, kama Watanzania wenzangu ya.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako Ranman.
Bana, asante, asante sana, nashukuru sana, pamoja sana, wape hai Kigoma.
Oh yeah.
Ya.
Okay, sawa. Bana, tulikuwa napiga story na mtu mmoja anaitwa Ranman leo kwenye bonge moja la show siku ya Jumamosi ya tarehe 20 na ya tarehe 9, au sio bwana?
9.
Jamani, mwaka unaupeleka haraka kiasi. Au sio bwana? Tarehe 9 ya mwezi wa 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Na muda huu twende tukasikilize ngoma yake ambayo inaitwa Nishasikia, amemshirikisha Dully Sykes. Alafu tutarudi. Endelea kusikiliza Radio Joy FM.
Yeah. Ranman. What up, what up, what up, what up? You ready now?
This is the boy.
Kuna vituko vingi ndani shaskia, skendo nyingi za mastari shaskia, viongozi wanasiasa, kuna visa na mikasa. Yeah.
Nishasikia A mpaka Z, watu wanazota pesa wako juu ya bedi, wanajifelisha bahati mbaya makusudi, wanataka pate kiki na papa gigimane, wadada wanadanga danga, nishasikia kwamba wanachanga changa, sija kwa begi sio funga kwenye kanga. Nishasikia kuhusu wanaume wada wanapodoka kushinda wadada, na kuita mbuzi wona mwita kimada, wengi wanapenda zambi hawapendi bada. Nishasikia 900 tapendeza, kuperform uwezi paka unywe mchuzi wa pweza, wanaopenda vitonga na kuteleza, bongo bala wasanii kumbe wanazima paka nguo za kuvaa.
Hey, yashatangazwa sana maneno nishasikia, kwani mbona ipo wazi baba, nishasikia. Yashatangazwa sana maneno nishasikia, kwani ipo wazi baba, maneno nishasikia, nishasikia,
Nishasikia, nishasikia, nishasikia,
nishasikia, nishasikia, nishasikia,
nishasikia. Wanajaribu kubipu nishasikia, ni wajue uko dipu nishasikia, baba tumbu wa majipu nishasikia, maana walihodhi na misitu nishasikia, wasanii kwetu bongo nishasikia, kujibusti kwa skendo nishasikia, gazetini ni michongo nishasikia, kumbe huwa wanatoa hongo.
nishasikia.
Jogoo anayewika saa 9 mchana, wanalia na buyu kisa msichana, anaweza kuachia ila na bana, shasikia mengi sana. Unamonga demu iPhone 6, simu unatumia mtandao haishiki, sihitaji adui wala cha rafiki, shasikia ndiyo wana wengi wanafiki, shasikia nao jinsi ninachofanya mchezo kifo wa chipengo wala mwanya, nakazana kufanya kile ninachofanya.
Radio Joy.
Bongo bala wasanii kumbe wanazima mpaka nguo za kuvaa.
Hey, yashatangazwa sana maneno nishasikia, kwani mbona ipo wazi baba, nishasikia. Yashatangazwa sana maneno nishasikia, kwani ipo wazi baba, maneno nishasikia, nishasikia,
Nishasikia, nishasikia, nishasikia,
nishasikia, nishasikia, nishasikia.
nishasikia.
Bana, nishasikia yake Ranman featuring Dully Sykes. Umetoka kusikiliza hapo brand new single ambayo iko fresh kabisa. Nafikiri umeenjoy vya kutosha sana msikilizaji wa 90.5 Radio Joy FM. Lakini pia kwa maoni au kwa ushauri kwa namna gani unaweza ukampigia simu jamaa au ukamtumia ujumbe kwa vile ambavyo ngoma yake umesikiliza hapo. Namba yake ya Simba na ujamaa Ranman ni 0658 17 04 81, yani 0658 17 04 81. Hapo unaweza ukacheki nayo jamaa, ukamwambia kitu chochote. Namba yake ni hiyo, yani 0658 17 04 81. Anaitwa Ranman, ni mshikaji ambaye anatokea K-Town kama ulivyosikiliza.
Mtoto wa nyumbani.
Yeah, mtoto wa nyumbani.
Lakini pia kama ukitaka ngoma yake pia unaweza kutembelea kwenye blog ya DJ Mbu, djmbukigoma.blogspot.com.
Yeah.
Pia unaweza kaishi nayo ngoma pale kazi yake kwa ajili ya kuendelea kusupport, si unajua?
Yeah.
Lakini kwa kazi zingine pia kibao pale zinapatikana pale. Si ndio hivyo mzee baba? Lakini watu wanauliza ngoma yako lini? Wewe una posti za watu tu bwana, eh?